Well, hope tunafahamu kwamba katika hali ya kawaida tu haiwezekani mtu akawa na jopo la watu wanaompenda tu. Katika maisha ya binadamu ya kawaida, mtu kama mtu ama binadamu kama binadamu anakuwa na watu wa aina mbili. Kuna watakaompenda na watakaomchukia. Unaona? Na inawezekana akawa na idadi kubwa ya watu wanaompenda kuliko wanaomchukia, au inawezekana mtu akawa na idadi kubwa ya wanaomchukia kuliko kuwapenda. Mara nyingi sana ukijiona wewe kuna watu tu ambao wanakupenda na uko so proud kwamba mimi hakuna mtu anayenichukia, basi itakuwa una tatizo na bado kuna kitu hakipo sawa. Lazima kuwe na upande mwingine ambao wapo watakaokuwa mahaters. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema ipo furaha ya wakupendao ambayo haitakusaidia, ila ipo chuki ya wakuchukiao ambayo itakusaidia. Lakini pia kuna ile wanaosema ukimpiga teke chura unamuongezea mwendo, kwa maana ya kwamba wale wanaokuchukia ndo kama wanakuongezea mwendo wewe endapo utapuuzia chuki zao. Lakini endapo utaumia kwamba oh jamani wale wananichukia sasa mimi nitaishije, fahamu kwamba unazidi kujipunguzia mwenyewe mwendo. Yaani wale wanaokuchukia ndo wanakuongezea mwendo kwamba nyinyi chukieni lakini yangu anaenda, nyinyi semeni lakini yangu anaenda. Ukisemwa leo hivi kesho umeibuka na hili. Kwa ndivyo maisha yanavyotakiwa kwenda. Na kama tunavyofahamu Zari tangu aingie TZ, kuna ile timu yake ya Zari na watu wanaompenda kweli kabisa walifurahia ujio wake Zari, na mpaka sasa hivi wanaendelea kufurahi wanapomuona akiwa kwenye familia ile, naye akiwa na furaha. Nao pia ni furaha yao. Lakini wapo wanaomchukia mahaters ambao wanatafuta sababu ya kumchafua kila siku, lakini wanaikosa kwa sababu unaweza ukatonga maji kwenye kinu aisee, kwa sababu mtu kama ameshakubalika na wengi, wewe hata kama uzungumze kipi bado utaonekana hauna jipya, kila siku ni yale yale, wakati mwenzako anapendwa na wengi, lakini pia mwenzako yake anaendelea kumnyokea. Hata kama ukitafuta figisu figisu achukiwe kule anapokaa, basi itakuwa ni kazi bure. Akiwemo Mange Kimambi, lakini pia na wapo wengi sana wenye utimu ambao wanamchukia, ile idadi kubwa ya watu wanampenda, na ndio maana amekuwa ni mtu wa staili hiyo. Sasa Zari amekuwa ni mtu ambaye hawezi kukaa na kitu moyoni. Mara kadha wa kadha amekuwa akijibu mashambulizi, mara kadha wa kadha amekuwa akizungumza na wale mahaters wake wanaojaribu kumponda, wanaojaribu kumpunguzia mwendo, wanaojaribu kuonyesha chuki juu yao. Sasa leo bana Zari amewajibu akiwemo Mange Kimambi pamoja na wengine. Tunafahamu kwamba ni story ambayo inafahamika of course kwamba Mange Kimambi alianza kumdisi Zari kutokana na mwili wake. Zari akamjibu, akajibu, akatoa sababu zake kwamba alikuwa lockdown kwa muda mrefu, na hiyo lockdown, mazingira ya lockdown kwamba haufanyi kitu chochote, hufanyi mazoezi, hufanyi nini, alijiachia sana kiasi cha mwili wake yani kunenepa na kuwa kiasi kwa ambavyo tunamuona. Lakini Mange hakuelewa, akamwona kama anabadilisha mada tu, akajaribu kusema kwamba yani ni kwamba issue sio kunenepa, endelea kunenepa mpaka upasuke, lakini anachodai yeye ni kwamba alikuwa anaongopa. Yani vile ambavyo alikuwa anatupostia picha, yeye alikuwa anaongopa kwa namna moja ama nyingine kwamba zile picha alikuwa anajiedit. Sasa mambo ni mengi, Zari akaamua naye amjibu kwa namna nyingine, ama akaamua ajibu kwa namna nyingine, au awajibu wale wote ambao hivyo yani wanamdisi kuwa hapo, yani wale ambao wanakereka. Na amejibu kwa namna hii, ameposti video clip katika Instagram page yake akionekana anaelekea kwenye gari lake, sijui alikuwa na safari ya wapi, location imesoma Tanzania, alikuwa yuko hapa hapa Tanzania, alikuwa anatoka mjengoni, sijui alikuwa anatoka wapi, anaelekea kwenye gari lake katika safari zake. Unajua ni mtu wa mishemishe, ni mtu ambaye ana madili mengi vile vile. Kwa hata kama akija TZ sio kwamba atakaa tu muda wote na familia, hapana. Kuna mambo yake mengine ambayo huwa anayafanya. Kwa alikuwa anaelekea kwenye gari, then hakuandika caption. Yeye ameandika tu caption ya nini? Yaani ni kwamba niandike maelezo ya nini wakati hii picha inajitosheleza. Sasa background ya hiyo video kuna ule wimbo wake Zuchu pamoja na Diamond unaoenda kwa jina la Litawachoma, yani ule wimbo ambao ameimba na Diamond na litawachoma sana. Sasa amekata kipande tu cha maneno ambacho kinasema komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Nimesikia habari eti kuna mtu twamkera. Just imagine hayo maneno. Hajaona maneno yote, ameona iko kipande tu cha komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Ati nimesikia habari kwamba kuna mtu twamkera. Je, mtu anayekerekwa ni nani kama sio Mange pamoja na wote wanaomdisi vibaya Zari? Ndio maana akasema haina haja ya caption, kwa sababu huo wimbo wenyewe tu alitawachoma ni ujumbe tosha kwa wale mahaters wote wake yeye pamoja na Diamond, kwamba yani kuna watu Tuwakomeshe, tuwatoe jasho la nywele, kama tunawakera litazidi kuwachoma, sisi yetu yanaendelea mbele. Hakuishia hapo Zari. Yes, hakuishia hapo. Kwenye Insta story yake nimeona pia aliposti baadhi ya picha, aliposti bango fulani hivi akizungumzia kwa habari ya wale wale ambao wanajifanya wanakaa kumjadili maisha yake. Akaandika, I need everybody that don't like me to get together and figure out what you all gonna do about it. Yani anahitaji wale wote ambao wanamchukia, ambao hawampendi, wajikusanye na kujadili la kufanya, yani ni namna gani watafanya kuhusu iko ambacho wana, yani iko kitu ambacho wana, hiyo chuki ambayo wako nayo, wajikusanye wote wale ambao hawampendi, then wajadili ni kitu gani watakifanya kuhusiana na hiyo chuki ambayo wako nayo juu ya Zari, ama je watamfanya nini Zari, na ndio maisha yake yanaendelea mbele. Then jibu akawaambia kwamba, akaendelea kwa kusema, and if you all can do anything about it then you all have a big issue. Akaweka vimoji vya kucheka kwamba mtakapojikusanya alafu mshindwe kufanya chochote kuhusu hili, basi mtakuwa na matatizo makubwa, na hiyo itakuwa ni big issue, kwamba ni kazi bure, kwamba nyie mahaters mtakuwa mnafanya kazi bure kwa sababu hamwezi kunifanya chochote. Kama mkishindwa kukaa pamoja na kujadili ni namna gani mnaweza mkanipindua, ama ni namna gani mnaweza mkanishusha kwa jinsi ambavyo mnanichukia, ni kitu gani mnaweza mkafanya kuhusu hili, basi kama mkishindwa kufanya chochote, hiyo itakuwa ni big issue, yani kwamba hayo yote mnayoongea ni maneno tu bila matendo. Anataka wale wote ambao wanamchukia basi wafanye kwa matendo, kwamba je watamfanya nini? Na ndo ashakuwa Zari the Boss Lady sasa, Mama Tiffah, Mama Nillan, unaona kipenzi cha familia ya Diamond, mtafanya nini? Na kama mkishindwa kufanya chochote kwa kikao chenu kikosa majibu, basi itakuwa hiyo ni big issue. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zari yeye mwenyewe anajiamini na anajua ni nini anakifanya na kwa sababu gani, na ndio maana maisha yake tunayaona jinsi yalivyo. Yani hajali chochote, nyie zungumzeni, nyie semeni mnalolisema, nyie fanyeni lile mnalolifanya, lakini mimi yangu yananinyokea, naendelea kupeta na maisha yangu kama kawaida. Endeleeni nyie na yenu ambayo mnayazungumza, na litawachoma sana sana kwa wale ambao mnakerekwa. Na kwa namna moja ama nyingine, yani hapa ni kwamba atazidi kuwakera mpaka aondoke TZ Zari. Nahisi yani wale mahaters watakuwa wamenyoka, kwa sababu kila siku sio kwamba yale maneno yenu ndio atampunguzia mwendo kwamba asiendelee kufanya yake yanayomhusu. Hapana, ni kwamba hiyo ndio kwanza mnamuongezea spidi ya kufanya kile ambacho anahisi kitazidi kuwaumiza zaidi. Anyway, issue kubwa ndio iko hivyo. Nahisi ni kwa nini Zari amefunguka kihivi, yani kwamba ameposti hiyo video, na background akaweka wimbo wa Zuchu pamoja na Diamond walitawachoma, yani kwamba komesha wachokozi wabaki kututazama, tuwatoe jasho la nywele. Eti nimesikia habari kuna mtoto wa mkera, yani Zari amesikia habari kwamba kuna watu kwa wanakereka juu yake yeye, ujio wake wa TZ, mwili wake na maisha yake yote yanayoendelea kwenye State House pale Mbezi Beach kwa Diamond Platnumz. Anatuambia kwamba litawachoma, lakini nyie ambao mnamhate ama mnamchukia mumpendi, basi kaeni kwa pamoja mjadili ni namna gani mnaweza mkasolve hilo jambo, kwamba mnawezaje kumpindua, na kama mkikosa ama mkishindwa kufanya chochote, basi itakuwa ni big issue na mtakuwa mmefeli pakubwa sana. Mtazamo wako ni nini? Na kupa uhuru wa kudrop comment yako nasi utapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.